Na hii inanikumbusha kisa kimoja cha mtoto mmoja aliyefiwa na baba yake mzazi. Mtoto huyu kafiwa na baba akiwa mdogo, alikuwa ni yatima. Baba alimwachia dinar 40 zama hizo katika maeneo ya Sham. Mtoto siku ya masiku akataka aende Baghdad, asimatul ilmi wal ulama, aende Baghdad Iraq akatafute ilmu. Mama yake mzazi amemkabidhi urithi wote wa baba yake mzazi, akamwambia, mwanangu, ninakupa dinari 40 zote ambazo amekuachia marehemu baba yako, ili ziende kukusaidia katika safari yako ya kutafuta ilmu. Lakini kabla haujaondoka niahidi mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, niahidi hautosema uongo katika maisha yako, na jambo la pili, niahidi hautokula haram katika maisha yako. Na mtoto akala kiapo na ahadi mbele ya mama yake. Misafara ya ngamia ikaja, mtoto akakodi ngamia yake, misafara ikaongozana. Ndugu zangu, siku ya kwanza, ya pili usiku, kama ilivyo ada na kawaida ya wasafiri wanaotumia vyombo hivi wanyama, usiku wanapumzika katika mahema yao na kulala. Tahamaki usiku, majambazi wanawavamia quta'u tariq na kuwapora vyote ambavyo walivyo navyo. Lakini mtoto huyu kwa kuwa ilikuwa ni kipindi cha baridi, amevaa kanzu 7, na ile dinari 40 ya mama yake ameiweka katika kanzu ya kwanza aliyoivaa mwilini katika mfuko, na akaishonea kabisa. Kubwa la majambazi aliwaambia majambazi, hakikisheni msimwache mtu, wote waliopo hapa muwanyang'anye vyote walivyo navyo. Walipofika kwa huyo kijana wakamkuta kanzu zake zipo hovyo, anaonekana amevaa kanzu nyingi. Wakamuuliza, amaaka shay'un, wa una pesa, una kitu? Ahadi ya mama, usiseme uongo. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Amaaka shay'un, wa una chochote? Akasema naam, ninacho. Wakacheka sana, wakasema kujibu kwako kwamba unacho kumetuthibitishia kuwa wewe hauko sawa sawa. Tangia awali tulikutuhumu, appearance yako yaonyesha hauko sawa, na baada ya kutamka tumeamini hauko sawa. Wakarudi kwa kubwa la majambazi, akawaambia mmemwacha mtu? Wakasema kijana mmoja tumemuuliza, anasema anacho, lakini tunapomuona ni kama vile mtu ambaye hayuko sawa. Waislamu kwa haraka haraka akasema muiteni huyo kijana hapa. Akapelekwa kwa kubwa la majambazi, akamuuliza swali hilo hilo, amaaka shay'un, una pesa wewe? Akasema naam, ninazo. Akamwambia kam maaka, una kiasi gani? Akasema 40 dinar, nina dinari 40. Akamwambia leta tuzione. Kavua kanzu ya kwanza, kanzu ya pili, kanzu ya tatu, kanzu ya nne, kanzu ya tano, kanzu ya sita, kanzu ya mwisho anapindua mfuko wake na kupasua na hatimaye kutoa dinari 40. Jambo ambalo limemshangaza kubwa la majambazi. Ma hamalaka ala hadha, wewe sisi tumekwisha kudharau, tumejua hauna chochote, kwa nini wewe unajua sisi ni majambazi na unatupa wewe na unasema ukweli? Akasema ni kwa sababu ya ahadi niliyomwahidi Mola wangu na mama yangu mzazi ya kuwa sitosema uongo katika maisha yangu, hata kama itanigharimu jambo hilo. Kubwa la majambazi, ndugu zangu, fandahasha bilbuka, akaanza kulia, kaangusha kilio kweli kweli, akasema subhanallah.
Yani wewe unachunga ahadi iliyopo baina yako na baina ya mama yako hata kama itakugharimu. Sisi ahadi ngapi za Mola wetu tumevunja? Haki ngapi za watu tumechukua? Kuweni mashahidi kuanzia leo nimetubia, na rejesheni mali kwa kila mwenye mali yake. Chanzo cha kutubu kwa majambazi ni ukweli aliyousema kijana huyo. Ndugu yangu, ukitaka nyumba iliyopo katikati ya pepo, shikamana na tabia ya ukweli. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama tangia anazaliwa mpaka anafariki alipewa nickname, alipewa kunya, tena wasiokuwa Waislamu walikuwa wanamuita As-Sadiqul Amin, msema kweli na muaminifu. Ndugu zangu, huu ndio ujumbe ambao leo nimependa kuwaletea, na kazi kwenu, nendeni mkatafakari mnahitaji nyumba gani katika hizi tatu, na zote zinahitaji, zote ni tabia njema. Kuacha mijadala, mabishano yasiyokuwa na tija ni tabia njema. Kuacha kusema uongo tabia njema. Tabia njema yenyewe nyumba ya daraja ya kwanza ndiyo tabia njema. Ndugu zangu, kabla ya dua ya kuhitimisha khutba, nitumie fursa hii kumshukuru shekhe wetu, kiongozi wetu Al-Allama Hamid Jongo kwa nafasi hii adhimu, muhimu na adimu aliyonipa. Kitendo cha kunialika katika mimbari hii kongwe, mimbari nzito, indalla ala shay'in, ikijulisha kitu hujulisha juu ya ukubwa wa kifua chake, hujulisha juu ya tabia zake njema, hujulisha juu ya upendo wake. Na mimbari hii mimi nafahamu Shekhe Jongo amewakaribisha mashekhe vijana kama mimi wengi sana, na si kila imamu mkubwa kama Shekhe Jongo ana moyo wa kuwakaribisha watu katika mimbari yake. Akina Mziwanda hapa, akina Rusaganya, akina nane, nyinyi waumini mashahidi washapanda kwenye mimbari hii kwa idhini na ruhusa na wito wa shekhe. Na leo hatimaye na mimi nakuja kwa idhini na ruhusa yake na wito wake. Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri mrefu wenye kheri na baraka, ampambe kwa siha njema yeye pamoja na sisi sote, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kupendana kwa ajili yake. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa ni wamoja. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa wenye mshikamano kwa ajili ya dini yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, ninayezungumza mimi na nyote mnaonisikiliza, atujalie nyumba zote tatu hizi zilizopo katika pepo, na atusaidie na aturekebishe tufikie kuwa na hatua na tabia njema ili tuweze kuzipata nyumba zote hizo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa rasulika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.